Mimi Edmund Mkwawa, Dr. Augustine Mahiga
Tulikuwa wote.
ni shemeji yangu. Kaka yangu Joseph Mkonowanazi Mkwawa alimwoa dadake ambaye ni mama wa Jaji John Mkwawa. Nilisoma naye Tosamaganga miaka ya 60.
Nakuja sasa hivi.
Alikuwa ndio head prefect wetu Tosamaganga. Alikuwa ni mtu mwenye akili sana.
Ngoja twende
Tumepoteza mtu
ili huyu akairekodi pia.
maarufu, kiongozi hodari, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Hapa tulipo ndipo mahala alipochagua yeye mwenyewe kuzikwa.
Naongezea watu. Kutoka hapo.
Hili ni kaburi la baba yake, hili kaburi la mama yake, na yeye mwenyewe alichagua azikwe hapa pembeni mwa kaburi la baba yake. Asante.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea msiba wa Dr. Augustine Philip Mahiga ambaye amefariki leo tarehe 1 mwezi wa 5, na alizaliwa huku Tosamaganga, na mazishi yake tutafanya kwa heshima zote za serikali hapa Tosamaganga. Hivi sasa tuko kwenye maandalizi ya kaburi lake ili tuweze kukamilisha mazishi hayo. Kwa kweli imetusikitisha wengi sana, hasa mimi binafsi alikuwa rafiki yangu sana toka akiwa balozini United Nations na maeneo mengine. Ni pigo kubwa kwetu sisi wote, lakini ni mapenzi ya Mungu pia. Wananchi wote wa Iringa wamesikitika sana na wanasubiri tu mazishi ambayo kwa kweli yatafanyika hapa kwenye shamba la Mungu lililoko hapa Tosamaganga. Tuendelee kuwa kuvuta subira, tukimwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Augustine Mahiga mahali pema peponi. Wengi tutamkumbuka kwa mengi mema aliyofanya na kazi zake alizofanya ndani na nje ya nchi. Hili kwetu ni kumbukumbu kubwa sana. Tumekuwa na mtu, na mimi kila mara nilikuwa nikutana naye namuomba, hebu andika kitabu Mheshimiwa Mahiga. Anasema nitaandika, nitaandika, lakini mapenzi ya Mungu huwezi kuyajua. Sasa hivi wale wote wenye taarifa na vitu vyovyote vinavyomuhusu katika historia yake wanaruhusiwa kuvileta katika familia ili kiweze kuandikwa kitabu cha kumbukumbu yake.